Ni msimu mwingine wa kufungua jamvi la mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 na kidato cha 4. Lakini kwanza suala la wizi wa mitihani lilishamiri.
We commit ourselves to ensure delivery of successful examination.
Viongozi husika wakila kiapo kwamba mwaka huu liwe liwalo hakutakuwa na visa vya udanganyifu.
CS, I am committing that should this examination leak from Ngao and security perspective out of action that I've done, please sack me. Now, can we make that commitment that should this exam leak because of action that you have deliberately taken, that we allow our CS to discipline us?
Wizara ya Elimu mwaka uliopita iliwafuta kazi walimu 17 waliopatikana na hatia ya kuhusika kwa visa vya udanganyifu. Mwaka huu waziri wa elimu Profesa George Magoha ametishia kufanya vivyo hivyo.
They are our children. They are only children. Although they have some very crafty ideas, but even if you are doing the inspection, please do it with a bit of decorum. With the encouragement, you are still the one leading the child. Most of the times, it is the parents who have confused the children. So as you make sure that the children conform to what you want, please apply maximum decorum. These are just minors and children.
Mwaka huu wanafunzi 1,088,987 wa darasa la 8 wamesajiliwa kufanya mtihani wa KCPE katika vituo 27,809. Na kidato cha 4 wanafunzi 689,746 wanatarajiwa kuufanya mtihani katika vituo 10,886 vya mitihani. Mitihani yote itakuwa chini ya uangalizi wa maafisa 179,149, baadhi yao wakishiriki shughuli ya usahihishaji mitihani itakapomalizika.
The 2019 KCSE examination is scheduled to start with the assessment of orals, ourals and practical papers, scheduled to take place from 21st to 25th October 2019, with the KCPE examination taking place between 29th and 31st October 2019. KCSE theory papers will be conducted between 4th and 27th November 2019.
Someone said here, I think one of the PSs, that you should call Chimwaga if the key gets lost. There will be no key that will be lost. Sub-county, there will be no key that will be lost. No, no deputy county commissioner is going to be allowed to lose a key. There will be no key lost.
Serikali pia imeweka kituo maalum katika jumba la Harambee kushughulikia masuala ibuka ya mitihani mwaka huu. Msimu huu, kulingana na serikali, wizi wa mitihani itakuwa historia. Kila mmoja atawajibika na kubeba msalaba wake. Dennis Matara, K24, Nairobi.